Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ebana, ni time nyingine hapa nipo na manager Ding'ano, mtu mwenye ding'ano zake, au sio? Ebana, ni kitambo sana.
Jaonana sana.
Mwaka unafika mwaka, si ndio?
Hapana.
Hapana, eh?
Mwaka bado.
Hapana, mambo yanaenda lakini.
Namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa sana.
Uko poa? Uko poa tu, una madini ya kutosha kutuletea hapa?
Mimi na energy kubwa sana.
Ebana, huyu ndo manager Ding'ano wa Konde Gang. Ebana, hapa tutaenda kuongea mambo mengi sana ambao wanahisi yanahusu mziki wa pale Konde Gang. Ebana, kuna mambo mengi sana yanaendelea pale Konde Gang. Kwanza tupe kwanza taarifa fupi kuhusu Konde Gang. Kuna nini sasa hivi?
Konde Gang kuna kazi tu. Hamna jipya zaidi ya kazi ndugu yangu.
Ndio.
Yes, wengine wanatoka, wengine wanaingia. Na ndo kazi inavyokuwa. Kwa hiyo kila kitu kipo okay.
Ndio. Kuna mambo mengi sana umetuahidi bwana Konde Gang.
Yes, of course.
Eh?
Na ndio anakuja mdogo mdogo. Si umeona hatua tunayofikia sasa hivi hadi kwenye mitandao naona kinachoendelea. Yes, ndio hatua tunazozihitaji kama zile pale.
Ndio.
Yes.
Ebana, tumeona vitu vingi sana vimeongelea hivi karibuni, hususan muziki wetu wa Tanzania. Ni muziki ambao sasa hivi unazidi kufanya vizuri sana. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wanazidi kufaidika sana, hususan msanii wa Konde Gang ambaye anajulikana kwa jina la Harmonize, si ndio?
Ndio.
Ni msanii ambaye sasa hivi anazidi kufanya vizuri sana.
Sana.
Alituahidi moja kati ya tuzo kubwa sana hapa duniani, kuna uwezekano na yeye akaileta hapa. Tunazungumzia tuzo ya Grammy. Bwana, kwa upande huo uko vipi hapo? Maana yake tumeona sasa hii swala hili limekuwa zito sana, watu wengi sana wanatuulizia vipi Grammy ipo kweli au ni maneno tu yanazushwa mtandaoni?
Kwenye maisha kila siku kila mtu ana ndoto za baadaye. Na ndoto zinatimia kwa ufanyaji wa kazi, unajua?
Ndio.
Yes, kwa hiyo Harmonize kwa jinsi anachotuahidi kila siku mashabiki na hasa sisi watu wake wa karibu, tunajua kwamba kuna kitu anakihitaji na kitu kitakuja muda si mrefu.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kuhusu Grammy, kuhusu BET ni kufanya kazi vizuri na kutoa magoma makali, unajua zile?
Yeah.
Yeah, ngoma zikienda mbali basi mwisho siku mambo yanakuwa mengi. Na kama hivi umeona hapa karibuni hapa, nahisi leo, sijui leo kama sio jana leo, umeona mtandaoni kulivyochafuka, baadhi ya ngoma zake nne zimeorodheshwa kwenye mambo ya Grammy huko, unajua zile.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo ni hatua fulani hivi kubwa, japo kwamba bado hatua fulani, si ndio bana, lakini ni hatua moja wapo mzuri. Kama hatua moja wapo mzuri ya Jamsi au sio bana, nyimbo yake ya Me Too featuring Harmonize.
Ndio. Ndio.
Na hisi alienda hadi kwenye nini, kwenye mazulia ya BET, si ndio bana?
Ya, tuliona.
Yes, na akaonekana pale na kweli tukamwona. Kaonekana kabisa kwamba Tanzania sasa hivi kuna kitu tunafanyaje? Tunakipata siku hadi siku.
Ndio.
Leo hii huyu ya Bichamsi ngoma yake hii ya Me Too imeingia tena kwenye zile zile.
Ndio.
Unajua zile? Kwa hiyo ni hatua fulani hivi mzuri, au sio bana?
Yeah. Ni hatua kubwa, ya.
Sio kila siku unajua hata kutajwa nako, si ndio bana? Basi ni hatua fulani hivi.
Ndio.
Ushansoma?
Kwani submission za Grammy ziko vipi? Kwa sababu unajua kuna watu wanataka kuelewa, wewe kama ni mmoja kati ya manager pale Konde Gang, kuna watu walikuwa wanataka sana kuelewa kwa undani zaidi. Mtu anapozungumzia submission, amefanya submission za Grammy, hiyo nayo iko vipi? Yaani 1% anaweza kushiriki kuwa nominate. Unajua kuna hivyo vitu watu wanataka kuvielewa vizuri wavijue.
Yaani issue iko hivi. Hatua ya kwanza, si ndio bana? Katika zile kategori zao, si ndio bana? Ni kwanza kuchukua kwanza zile baadhi ya ngoma zako ambazo wao wanazikubali.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Alafu zinapelekwa kwenye kamati kuu.
Ndio.
Sawa? Zinasikilizwa moja baada ya nyingine. Sawa bana? Baada ya hapo unajua kwa hatua ambayo sasa hivi ipo, kwa sababu nimeona mtandaoni sijui hii, no, bado sana. Si ndio?
Ndio.
Yaani kuna vitu ambavyo wale jamaa wanavichanganua, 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 mwisho siku wanakuja kupata kitu hicho kimoja.
Kimoja.
Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi kwa sababu hata mtandaoni nimeona kwamba sijui gramu inakuja, gramu nini, no. Natakiwa tutulie. Sawa bana, kila kitu kina utaratibu.
Ndio. Bidi watulie bwana.
Yaani kuolozeshwa tu, si ndio bana, katika ile kiwanda chao au kampuni yao ya Grammy, si ndio bana?
Ndio.
Kwanza jitihada tosha sana.
Yes, okay.
Ushasoma? Na vile vile kukusikiliza tu kabla hujafika sehemu husika, si ndio bana? Juhudi tosha kabisa.
Ndio.
Ushasoma sio? Kwa hiyo wanaanza chini, sawa bana, wanaangalia mazingira, huu mdundo wa wapi, au sio bana? Hii ni Bongo Flava pure yenyewe, au sio bana?
Ndio.
Nakumbuka mara mwisho nani Mwambino ilienda ngoma yake ya Koma Sava, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini watu wengi wakaanza kusema Grammy inakuja. No. Mimi niliwaambia kwamba huyu kupata Grammy itakuwa issue. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hii instrumental sio ya kwetu.
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Hii beat sio beat ya Bongo Flava, ni ngoma kali kweli. Sawa bana? Na ilikuwa inastahili kuchukua. Lakini je, wazungu sio wajinga? Huu muziki wa South Africa sio Bongo Flava, na wa South Africa wenyewe wapo pale.
Ndio.
Ushasoma? Ngoma ikaondolewa mapema kabisa. Mwenyewe sio hatua ile ile ya kwanza.
Kwa hiyo kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna hatua ya tatu.
Ndio.
Si ndio bana?
Mm.
Hii ya tatu hii, si ndio bana? Ndio pale, yani sasa mfano mzuri, labda mtu mwingine anyelewe kwa hivi.
Mm. Mm.
Kwa mfano kombe la dunia, si ndio?
Mm. Ndio.
Au yes. Ndio, yes, kwa mfano kombe la dunia, si ndio?
Mm. Mm.
Siku ya timu nyingi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku anakuja kupatikana mshindi huyu na mshindi wa pili.
Mm.
Si ndio?
Mm. Mm.
Lakini sio maana kwamba hawa waliokuwa mabingwa, si ndio bana? Hawa wengine walioshiriki sio wazuri, hapana.
Ndio. Yeah.
Si ndio bana?
Ndio.
Ila kutokana na uwezo wao mdogo, si ndio bana?
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Basi finali amejikuta amecheza Argentina, si ndio bana? Na France. Ushasoma sio? Kwa hiyo hata klabu bingwa kwa mfano, si ndio bana?
Mm. Mm.
Kama hivi hatua za awali za Yanga na Simba, hizi yani hizi ni hatua za awali. Kwa hiyo hatua hiyo nataka kuniambia ndio ameingia hatua makundi.
Mm. Itakuwa ngumu.
Eh?
Yeah.
Maana yake hapa yani hapa kwanza wanazichapa kwanza hapa.
Ndio.
Awamu, yani hatua ya kwanza kabisa. Si ndio bana?
Mm.
Baadaye, si ndio bana? Ndio nakuja kujua kabisa Yanga imeingia hatua ya makundi, Simba imeingia hatua ya makundi.
Mm.
Lakini huku nyuma kuna vitimu lazima upambane navyo kwanza.
Mm.
Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye muziki. Hichi kitu ambacho kimejitokeza, si ndio bana? Kwangu mimi kama manager, si ndio bana?
Mm.
Sioni kama naweza nikakaa kwenye mic nikaanza kujisifia.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Kuna kitu hizi nyimbo zikifika ndio tutaanza kuongea. Lakini kwa sasa hivi lazima nipunguze mdomo.
Mm. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba hii ni stage kubwa sana kwa Harmonize kwa sababu kuna muda toka muda mrefu sana ameanza kuongelea hivi vitu kwamba ana plan hizo za kuchukua Grammy.
Vibaya mno.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba huu mwaka ndo mwaka sahihi wa Harmonize kufanya hizo process zote, na tumeona kama baadhi ya process zimeshaanza kama hivi.
Na alikuwa anajua Harmonize toka aanze muziki, si ndio bana?
Mm, ndio.
Huu mwaka anatakiwa ajisifie sana.
Mm.
Blaza, wazungu wakikisha kujua, wakisha kuona sehemu fulani kwamba wewe una yani una wenyewe wanasema kwamba una uwezo, si ndio bana, wa kuingia kwenye hizi category, si ndio bana?
Mm. Ndio. Mm.
Alafu wazungu wakawa wanakusikiliza, si ndio bana? Hivi Harmonize ni nani Afrika Mashariki na Kati?
Mm.
Ushasoma sio? Kwa hiyo kwangu mimi hapa ni hatua kubwa sana bosi wangu kapiga.
Ndio. Ndio.
Sawa bana? Tena hatua kubwa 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 vibaya mno.
Mm. Mm.
Kitendo tu cha kutajwa na wale wajomba, mzee baba, lala usingizi.
Mm. Mm. Kwa hiyo unataka kutuambia kuna nini hapo? Maana tumeona kwamba mtu ili aweze kufikia hizo level au kushiriki hizo level za Grammy za nini na nini, tumeona kuna baadhi ya vitu vingi sana vinaongelewa, ujiattach na mtu fulani wa kule. Tumeona kuna baadhi ya wasanii yeah.
Hatua ya Harmonize kuingia Grammy au alivyokaidi, nakumbuka mara ya mwisho tulivyokuwa naye, nakumbuka ilikuwa mwanzo tulivyoenda Mwanza ile kufungua daraja la Busisi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sawa? Sentensi yake alisema kwamba bana, ndoto yangu kubwa mimi ni Grammy au BET.
Mm. Ndio.
Lazima ifike nyumba, na kama sitofika huko basi jina langu litagonga kwenye kuta za Grammy.
Nyumbani. Ndio, ndio.
Ushasoma?
Yeah.
Blaza kweli? Akamwambia kweli. Kweli akamwambia, yani soon mimi nafanya hicho kitu.
Mm.
Kikubwa ni kukaza tu na kupiga magoma makali ambayo yanaeleweka viral, maisha yanaendelea. Si ndio bana?
Ndio, ndio. Mm.
Sasa hapa katikati tunakumbuka Harmonize aliongeza baadhi ya utendaji kazi.
Ndio.
Unakumbuka?
Kwa hiyo management ya Harmonize ilipanguliwa kidogo hapo katikati.
Ilipanguliwa kidogo, sawa bana?
Mm.
Alafu akaongeza baadhi ya vitu.
Mm.
Si ndio bana?
Ndio. Mm.
Kama una kumbukumbu kuna mshikaji mmoja yule jamaa yuko South Africa yule, kama sio yule mshikaji amewatoa yule mshikaji anamhitaji yule.
Mm. Mm.
Mshikaji mmoja ambaye amemsainisha kwenye lebo yake. Sawa bana?
Ndio.
Kwamba yeye ndio hawe anachukua mziki wa Harmonize kuupeleka duniani.
Mm. Mm.
Ushasoma sio?
Yes, ndio.
Na yule mshikaji baada ya wiki mbili mbele au mwezi akawa amechaguliwa katika familia ya Grammy.
Mm. All right.
Ushanielewa sio?
Yeah, good news.
Nikasema mambo anafanyaje?
Ndio.
Yule mshikaji ambaye Harmonize amemsainisha kama management wa kimataifa.
Mm. Ndio, ndio.
Sawa bana?
Mm.
Yule yule mshikaji, si ndio bana, hakuchukua hata mwezi tukapewa taarifa kwamba yupo ndani ya kuta za Grammy.
Mm.
Maana yake na yeye ni mwandaaji au muhusika wa mle ndani.
Ndio. Yes, ndio.
So watu wakubwa.
Yeah.
Na ndio maana umeona Harmonize muda si mrefu yuko wapi?
Mm. Mm.
Ametajwa kule kwenye zile kuta. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna huyu jamaa.
Mm.
Huyu jamaa kwangu mimi ni bora sana.
Yeah.
Nigeria ameshawatoa wengi, South Africa ameshawatoa wengi, na kuna baadhi ya wasanii wengi wakubwa sana mwa South tukawatoa.
Mm. Mm.
Na wapo mpaka sasa hivi kwenye piki.
Mm. Ndio.
Ushasoma sio? Kwa hiyo huyu mshikaji huyu sisi ndio njia yetu mapema sana.
Mm.
Na ndio maana Harmonize alipotuambia bana yeye naitafuta Grammy au BET, hatukujua kwamba ana mpango kazi wa aina gani.
Mm. Mm.
Kumbe kulikuwa na dudu moja hivi au dubwana moja hivi ambaye hiyo ndo kazi yake, kuwapeleka wasanii viral.
Mm. Ndio. Mm.
Sawa? Huyu jamaa ni kama ni South Africa.
Mm. Okay.
Sasa yupo kwenye familia ya Grammy. Umeelewa sio? Kwa hiyo nilivyoona hivi vitu nikaona kumbe ndo maana alituambia hivi.
Ndio. Mm.
Lakini sio kwa sababu mshikaji yuko pale basi ndo zitaenda tu ngoma ngoma, hapana.
Mm.
Hizi ngoma zote ambazo zimepitishwa, si ndio bana? Ni bonge la ngoma kali sana.
Ndio. Okay.
Mitu bonge nini, Mitu ngoma kali, Furaha ngoma kali, Finali ngoma kali, au sio bana?
Mhm.
Na kuna ngoma nyingine inaitwaje ile sijui pale. Zote ni ngoma kali. Ushasoma. Kwa hiyo hata mzungu ukimsikilizisha anajua yes, hapa kuna msanii.
Ushasoma? Tatizo wasanii wetu wa Bongo Flava wanafeli sehemu hii moja, si ndio bana? Wanaimba mziki wa Tanzania tu. Sawa? Harmonize anaimba mziki wa Bongo Flava. Sawa?
Sorry, kabla hujaendelea kwanza, umesema kwamba mziki wetu unafeli kwenda kimataifa zaidi kwa sababu tunaimba mziki wa Tanzania tu.
Wa Kitanzania tu.
Lakini hapo hapo ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wana IQ kubwa sana kwenye mziki, wanakuambia kwamba Afrika au Tanzania wanafeli kufika kimataifa zaidi kwa sababu mziki wao wanakuwa wana copy copy kupitia nchi nyingine. Kwa hiyo mziki unakuwa sio natural. Na umesema kwamba mziki wetu tunaomba kuimba aina ya Kitanzania inafanya mziki wetu usifike international, lakini kuna baadhi ya watu wanatuambia vitu kama hivyo.
Yaani huyo mdau aliongea hivyo na mimi nilichokiongea ni kitu hichi kimoja.
Ndio.
Nikuulize swali.
Yeah.
Harmonize si ndio msanii wa kwanza kuimba mziki wa Bongo Flava Kiingereza?
Yes, ndio.
Au unaongopa hapa? Mlimani City. Makonde mmoja vichwa 500. Au unakosea?
Yeah, nakumbuka.
Albamu yote ilidondoka na mawe nini? Ya mayai ndani, si ndio bana? Kiingereza tu. Na watu wakasema albamu haiwezi kusogea. Harmonize ameimba Kiingereza cha Kimakonde, ameimba Kiingereza cha Kishamba, ameimba Kiingereza, lakini ndo albamu ambayo ilitembea sana.
Ndio.
Sawa? Nakumbuka hata Rais Kikwete alikuwepo pale. Ile mpaka kesho ilipigwa zaidi ya mara 3. Ushasoma sijui. Kwa hiyo kwangu mimi mziki wa Bongo Flava kama utaendelea kuimba hivi sijui jirani jirani sijui njoo hapa sijui Mkongo sijui, hatuwezi kufika mbali. Na ndio maana mfano bora Abby Chams kwenye kiwanda cha mziki ni mapema kabisa. Ni mtoto mdogo kabisa. Hii hatua pia ni
Yeah, of course, tumeona.
Mara ya kwanza ameenda BET. Sawa bana, amekanyaga pale. Na amepiga picha na wasanii wakubwa. Ni ndoto yake ilitimia pale. Hii ni ndoto ya pili. Sio bana? Anachaguliwa tena nini? Kwenda wapi? Grammy.